Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Tumekuwa tukisikia takwimu mbalimbali zinazotolewa juu ya umri wa mwanadamu kuishi duniani. Hali imekuwa tofauti kutokana na mzee aliyekula chumvi nyingi kuendelea kuishi, aliyefahamika kama Mshenga Yusufu Ntale. Mzee huyu umri umeenda, kwani amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 1901 na mpaka sasa ana umri wa miaka 120 na ana watoto watatu. Mzee Ntale ni fundi cherehani na mizani, lakini ameshindwa kuendelea na shughuli zake kutokana na kuumwa na maradhi ya muda mrefu ikiwemo mishipa ya mwili kuisha nguvu, hali iliyopelekea kushindwa kutembea kwa ufasaha pamoja na macho kutokuona vizuri. Global TV imemtembelea mzee huyo nyumbani kwake maeneo ya Duga Viwandani maarufu kama kwa Mchuzi wa Nyoka mkoani Tanga. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV, niko na mzee Mshenga Yusuf Ntale ambaye yeye ana umri wa miaka 120. Na nini hasa ambacho anakiona ama ambacho anajivunia mpaka yeye kufikia umri huu?
Mimi nimezaliwa kama nilivyokuambia tarehe 4 mwezi wa 7 1901. Wakati huo naona ni wakati wa kabla huo Nyerere, mashehe wakisema kwamba atazaliwa, wakisema atazaliwa kizushi, atazaliwa kizushi, asome, ahitimu, halafu atakuja tawala nchi hii. Na kizushi huyo jina lake litaanzia na M, litaanzia na J. Hao mashehe wa zamani wasema atakuja tawala nchi hii. Na kweli tulikaa kweli, akazaliwa, akasoma, akahitimu, ikawa sasa atangaza nini? Atangaza wanisiasa wanaopiga kura,
Atangaza uhuru, atangaza nini baba?
atangaza uhuru.
Uhuru silikuwa hajapata. Atangaza nini sasa? Uhuru.
Kikaja chama vyama, kikaja chama cha Taa, hicho chama chaitwa Taa, kikaanza Taa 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 mpaka ikaja TANU. TANU ikaendelea, ikawa Julius ataka kudai uhuru. Chama kikatangaza kwamba tuchange kila mtu senti 50 ili apate nauli ya kwenda Ulaya kudai uhuru. Tukachanga senti 50 50, akaenda. Aliporudi akatuhutubia, vimekuwa hivi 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 hivi, tuendeleeni. Basi wakakaa huku vikao vyao, wakaamua kila mtu akate kadi ya tano, akate kadi ya tano. Watu wote wakakata kadi. Alafu kadi ile tulikuwa tunailipia hela ngapi sijui vile. Haya, ikaendelea hivyo, ikaja kadi nyingine, tukaendelea mpaka kadai uhuru. Mashallah, tumedai, tumepata uhuru wetu bila kupigana, bila kupigana kucha. Pole pole kabisa. Na wenzetu wa Kenya kule waliuana.
Lakini tukapata uhuru hapa vizuri kabisa, na uhuru huu umekuja namna mbalimbali. Viongozi wamekaa, marais kina Hassan Mwinyi, kina Mkapa, wamekaa viongozi mbalimbali. Sasa tunaye Rais Magufuli, mashallah, aendesha vizuri kabisa kabisa kabisa. Namsifu aendelee, ampe umri mrefu inshallah.
Kipindi chote hicho ambacho mnatafuta uhuru, wewe kipindi hiko kopo bado uko katika makazi yako mengine ama upo hapa hapa Tanga?
Nipo katika mahangaiko ya kazi tu.
Ni kazi gani ambayo ndo uliwahi kuifanya ambayo labda ulikopo uko serikalini au uko shughuli zako binafsi?
Mi kwanza nilifanya kazi katika kampuni ya serikali, alafu nikaacha nikaingia katika kampuni ya binafsi.
Kampuni ya serikali inaitwaje na ni mwaka gani ambao uliacha kazi?
Kampuni ya serikali inaitwa Local Department. Na kampuni ya mtu binafsi ilikuwa ikiitwa Mombasa Engineering.
Mombasa?
Engineering
Iko wapi ya Mombasa Engineering?
ilikuwa chini kule pwani.
Pwani. Na hiyo serikali ilikuwa mkoa gani? Na hiyo serikali iko mkoa gani? Hiyo kampuni ya serikalini ilikuwa iko maeneo gani? Mkoa?
Ilikuwa hapo katikati ya mji hapo. Local Department ilikuwa ni kampuni iliyoungana na railway.
Kidogo gani? Toka kustafu kwako ilikuwa ni mwaka gani ambapo ulianza kuacha kazi katika hilo shirika na kufanya mambo yako binafsi kama unakumbuka?
Nakumbuka mimi nimefanya sehemu nyingi za watu wa matajiri wa binafsi. Mwisho wangu mimi nilifanya kazi kampuni ya pale Gofu, watengenezaji mbao pale waitwa nini, Six Sawmill.
Tusomeni.
Pale nilifanya kazi vizuri, lakini kulikuwa na bosi wangu mmoja Baniani, Singa Singa, alikuwa hanipendi kabisa. Jinsi tulivyokuwa tukifanya, jinsi ilivyokuwa anavyoninyanyasa, niliamua mimi kuacha kazi pale. Niliondoka pale nikapewa kiinua mgongo shilingi 100, kama sikosei 150. Nikarudi nyumbani. Nyumbani na mke na watu wananitegemea. Sasa nifanye nini? Nilipofika namwambia mke wangu, hela nilizopata ni hizi, kule dukani twadaiwa, nikalipe kule dukani, tutizame nini kitabaki. Niliporudi dukani, nimerudi na shilingi 45. Nikamwambia basi ngoja nikanunue sokoni makororo. Nikaenda sokoni makororo, nikanunua mikungu miwili ya ndizi na bamia na malimao, nikajauza. Kwa bahati ile mikungu miwili ikamalizika siku ile ile na chakula tukapata. Nikarudi siku ya pili, basi nikaendelea mpaka nikawa duka kubwa kabisa, nikaweza kuweka sukari na vitu vingi. Nikaendelea duka lile. Nilipoendelea duka lile, basi mimi nilipata maradhi, nilipata pesa dukani, nyingine niliweka benki, lakini nilipopata maradhi pesa zile zikateketea duka, benki zikateketea kwa matumizi ya matibabu. Basi niliporudi hapa Nini nifanye? Nikafungua kiwanda changu hapa nyumbani, ikawa natengeneza vitu mbalimbali, natengeneza cherehani, natengeneza iliyoharibika, natengeneza cherehani iliyoharibika na vitu vingine. Basi mizani hizi nilikuwa natengeneza full kabisa, moja kwa moja, na ikiwa zinapendwa kabisa, nikawa nauza.
Mizani.
Mizani moja nilikuwa nikiuza shilingi 45. Shilingi 45 kwa wakati ule ilikuwa ni hela 45. Basi nikaendelea vile.
Umesema kwamba ulipata maradhi kwa kipindi hicho. Hebu tuambie ni maradhi gani ambayo kusababisha hivyo, na pia katika hapo hapo natoka uanze sasa hivi. Sasa hivi tunakuona kabisa huwezi kufanya shughuli yoyote ile ya aina yoyote, licha kwamba kuwa na vipaji hivyo ukopo unavyo. Imechukua miaka mingapi mpaka wewe kufika hapa ulipofikia katika kipindi, yani katika haya maradhi uliokuwa nayo, imechukua muda miaka mingapi?
Maradhi yalichukua muda mrefu, karibu mwaka mmoja, na halafu nilikuwa nafanyia operation na mwanamke mmoja wa kizungu, Bartlett. Bartlett aliponipima akaniambia, wewe kwa nini umekaa siku nyingi bila kuja? Umekaa mpaka ugonjwa umekuwa mgumu namna hii. Akanipa dawa za vidonge. Nikarudi nyumbani, akaniambia njoo hapa siku ya Jumanne. Nikarudi hapa nyumbani naumwa vibaya kabisa kabisa. Jumanne niliporudi, watu wamekaa mstari pale katika hospitali. Aliponiona tu akaniambia wewe njoo. Akaingia ndani, akanipima, akaniambia utaweza kufanyia operation siku ya Jumanne? Nikamwambia tayari. Haya, nakaa Jumanne ilipofika akaenda nyumbani. Aliporudi akasema, lo, nasikitika sana, mimi siwezi kukufanyia sasa operation. Nikikufanyia operation utakufa. Akanipa dawa, akaniambia lakini rudi hapa Jumanne, ukifika nyumbani uaguliwe Kiswahili. Kama hukuaguliwa ukija hapa nikikufanyia operation utakufa. Kweli nikarudi nyumbani naumwa vibaya, na dawa ile nikatumia. Kweli nikawaita. Kwa bahati siku hizo na mkwe wangu ana ibilisi pepo shetani, akapanda akasema, akawaita watu, nikasomewa sana, nikaaguliwa sana. Jumanne niliporudi akaniambia aya, ingia ndani. Nikaingia ndani, akapima, akasema kweli umeaguliwa, basi sasa tutaendelea na matibabu. Kakaa Jumanne ilipofika, akawaambia wale waganga pale, awaambia huyu msafisheni, Jumanne tutamfanyia operation.
Ni hayo matibabu yote yanatokea ya dawa za kienyeji ni hapa hapa Tanga na nyumbani hapa hapa.
Hapa hapa nyumba hii
Na huyo daktari na daktari aliyokuambia, aliokupa ushauri wa kuja kujitibu katika hizi dawa za asilia ni daktari hospitali gani?
Muheza Teule.
Ni Muheza Teule hapo Muheza. Sawa. Mama uliokuwepo naye sasa hivi ndio mke wako. Umebahatika kupata naye watoto wangapi, na katika watoto wa kike wangapi na wanaume wangapi, na wanajishughulisha na nini mpaka muda huu?
Tuna watoto wawili wa kike, mmoja ana watoto wawili, mmoja ana mtoto mmoja.
Kwa watoto mna watoto wawili tu ambao ni wa kike basi. Wa kiume hujabahatika kupata?
Yupo huyo mwingine nilikwambia ambaye nilimzaa na mke mwingine.
Mtoto wa kiume ulibahatika kupata naye mtoto mwingine. Kwa mke mwingine I mean. Ila kwa huyu mke ambaye uko naye saa hizi umebahatika naye kupata naye watoto wawili.
Na uko naye ndani ya miaka mingapi huyu ambaye uko naye katika mwenye watoto naye wawili?
Miaka mingi sasa siwezi kujua. Wewe huone miaka hapo wamezaliwa, wamekuwa, nao wamezaa.
Ni kweli. Sawa. Hebu tuambie, unaishi katika hii nyumba ama katika mazingira ambayo upo, umeridhika na haya mazingira ambayo upo au?
Hata ukiyaona machoni hayaridhishi. Hata mtu mwingine akiona hayaridhishi. Mimi nitayaridhia vipi? Haya ni maisha duni tu.
Neno lako ni lipi sasa kwa mtu ambaye anakuangalia sasa hivi juu ya
Mimi nataka msaada gani nipate nyumba ya kuishi vizuri, nyumba ya kisasa ya kuishi vizuri. Basi hivi mvua ikinyesha yanitosa ndani. Upepo ukipiga mabati ya mwingine yataka kuanguka.
Tukiingia katika hii nyumba kuna sehemu imeandikwa Staki Shari. Kwa nini umeamua kuandika Staki Shari?
Mimi sitaki shari, sitaki vita na mtu, sitaki kugombana na mtu. Ukija hapo na matusi yako, mimi shwari tu. Ukini tusi lako halitanikata kichwa, nitakuacha na matusi yako uondoke. Ndio sitaki shari.
Nikikuangalia kama meno hivi hayapo. Yameenda wapi na unapendelea sana chakula gani sasa?
Mimi napenda nakula wali hapa sana sana sana, ni huo wali.
Wali nini?
Mchele.
Wali mchele. Kuna tofauti kati ya wali mchele?
Wali umekushapikwa, mchele haujapikwa,
Sasa unapendelea nini sasa wali?
wauona ule.
Basi sawa, wali na mboga gani?
Samaki, nyama.
Na meno sasa usia hayapo mzee wangu.
Nyama inapikwa mpaka inakuwa laini vizuri.
Okay, inakuwa kama vile inapondwa pondwa hivi. Kwa hauna jino hata moja.
Sina hata moja. Niliota hapa hapa ukubwani, yalipoondoka niliota moja, lipo mpaka sasa, moja tu.
Kwa una jino moja mpaka muda huo.
Tena gego, sio la hapa mbele.
Vipi kwa upande wa maana tunasemaga pia mtu ukishafikia umri wa mtu mzima kama hivi, kuna baadhi ya viungo ambavyo viko ndani ya mwili vinakuwa kama vile vinakufa, ikiwemo macho, miguu.
Mimi macho hayaoni vizuri, miguu yangu safi tu, ila mishipa ya mwili imekwisha nguvu.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi tulipofikia, umezungumza kwamba ulianzia toka enzi Mwalimu Nyerere hajafika, ndo akaja Nyerere, akaja Mkapa, akaja Kikwete, akaja Mwinyi, mpaka muda huu tuko na Rais Magufuli.
Haja.
Na kama nafikiri unakopo unafahamu kwamba kwa sasa hivi Tanzania tumefikia uchumi wa kati. Lile target ambayo kupo tunalo kwamba tufikie hapo mwaka 2025 Tanzania ifikie uchumi wa kati. Yaani tumefikia kabla hata hiyo mwaka 2025. Hii yote kutokana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali yetu hii chini ya Jemedari Dr. John Pombe Magufuli. Unamwambia nini Rais Magufuli?
Aongeze jitihada, azidi kuimarisha, aongeze jitihada nyingi nyingi na nyingi, aongeze jitihada na aendelee. Kipindi hiki kinachokuja pia aendelee nacho.
Mzee Ntale, wito wako ni nini kwa Wanatanga na Tanzania kwa ujumla ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Global TV
Lengo langu wanisaidie tu, lengo langu wanisaidie, ikiwa kuna uwezekano nipate nyumba ya kukaa.
ambao umefikia ni haya maasi? Hebu tuambie tunayaachaje?
Basi
Tuache vipi?
Kuyaacha kwake kijana kama wewe mdogo, umeoa, umekaa na mkeo kwa kutulia, sio mke unaye nyumbani na kimada unaye. Usifanye hivyo. Ukiwa una mkeo, mkeo tu basi. Ukijikinga hivyo na umejikinga na umeukinga umri wako uwe mzuri.
Haya yote yapunguza umri tu. Mara mwizi, mara umemtukana huyu, mara umemwibia huyu, yote yale usiwajipunguza umri. Ukiiba siwajiba, wajiiba wewe mwenyewe, maana ukiiba ukikamatwa mawili utachomwa moto au utafungwa.
Na mtazamaji, na hapa niko na mke wa mzee Mshenga Yusuf Ntale, ataweza kutuambia labda changamoto alizoanzia toka enzi zao za ujana mpaka dakika hii ambapo anaendelea kumlea mzee Ntale. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mashallah, yani bado nanyurutika nikikuangalia yani.
Ah.
Mtazamaji atakafahamu labda mpaka dakika hii una miaka mingapi toka ujuane na mzee Ntale katika mahusiano yenu mpaka mkafikia katika ndoa?
Tangu anioe huyu bwana niliolewa mwaka 84 na mpaka muda huu. Alivyonioa alikuwa kashaacha kazi, na hilo duka analolisema pia alikuwa kwa hamna duka tena. Shughuli zake za kukarabati cherehani, mizani, kutengeneza, kukarabati kama nguo zile za mitumba ile mtu akaja kama ni kubwa kumpunguzia. Basi hizo ndio ilikuwa kwa shughuli zake, na nimevumilia mpaka muda ikawa hawezi tena, na mpaka muda huu bado naye na niko naye, nife mimi au afe yeye.
Mashallah, ni nadra sana kwa mwanamke kuthubutu kama alivyofanya. Mimi naweza nikasema ni mwanamke wa shoka kwa sababu hapo ulipofikia unao hata uwezo wa kwenda kuolewa na mtu mwingine ukamkimbia mzee, kwa sababu wanawake wengi wa mjini sasa hivi yani mtu akishafika mtu mzima kama hivi anamkimbia then anatafuta maisha mengine. Hem, tuambie kipindi hiko anajishughulisha na hizo mambo ya ufundi cherehani, na sasa hivi hizo cherehani zipo au pia mzee aliamua kuziuza?
Cherehani yeye alikuwa nayo moja tu, iliharibika kabisa, maana ilikuwa ya muda. Naona toleo la kwanza Singa, na hamna tena muda huu, hamna cherehani.
Uko na mzee, ni changamoto zipi sasa ambazo unakutana nazo? Labda kuna muda labda anakuwa anaumwa au kuna muda labda akitaka kwenda sehemu inakuwa usiku, kwa maana yeye ni mwanamke sana, kuna shughuli nyingine zinatakiwa zifanywe na mtoto wa kiume. Labda yeye, ni zipi changamoto ambazo zipo sometimes ambazo unajua kabisa zinakuwa zipo nje ya uwezo wako
Nashukuru nasaidiana hivyo hivyo.
katika
Katika kusaidiana kama pengine yaumwa, pengine ataka kujisaidia, na kokotana naye kumpeleka chooni, kumrudisha, basi.
Na hapa unaishi naye wewe na yeye au kuna watu wengine ambao wapo katika nyumba hii?
Naishi naye yeye, alafu kuna mama yangu naye pia ni mgonjwa, hawezi, mikono haishiki, miguu haishiki. Yaani yeye hawezi chochote kujisaidia, hapo hapo, kila kitu hapo hapo.
Uko naye hapa hapa?
Kwa hiyo na wagonjwa wawili.
Aisee, pole sana aisee.
Kwa hiyo namshukuru Allah.
Kabisa.
Ndio muweza wa yote. Kwa hiyo ndio niko nao hapa. Nashukuru Mungu.
Kuna muda labda mzee anatamani kutembea, labda kupunga upepo, anaimudu yale labda kutembea hivi, au ni yeye na kiti kama hivi tunavyoona?
Yeye hawezi kwa sababu yeye mwenyewe akisimama hapo utamuona, yani mwili wote unapepesuka, yani unacheza kama ambaye anapigiwa ngoma kucheza, yani unacheza cheza, hawezi.
Pepesuka.
Sasa hapo kabla ya hichi kiti ni kwamba nilikuwa namshika mkono kama kumtoa nje, aweza akakaa hata mwezi hapa nje hajafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka muda huu, wala sitegemei kwamba naweza nikamkimbia, hamna, namuogopa Mwenyezi Mungu tu.
Kwa upande sasa wa matibabu, labda sometime wanapokumana, mpaka dakika umesema una wagonjwa wawili, mama na mume. Vipi kwa upande wa matibabu, labda kuna sehemu ambapo unapata msaada
Kwa ajili ya kuwahendwa wagonjwa wako wawili, au ndio hivyo ubangaize sehemu ujue hivyo?
Bangaiza haiwezekani kwa sababu siwezi nikaondoka hapa kwenda sehemu nyingine, labda nina biashara. Hamna. Ila watoto wangu nashukuru wanisaidia, japo hawana kazi, wao wameolewa tu, wanachokipata kwa waume zao basi wananigaia. Alafu ana mdogo wake huyu ambaye ni mtoto wa mjomba wake. Nashukuru Mungu akimjalia anaturushia. Alafu kuna bwana mmoja anaitwa Bonge. Nashukuru tumempata hivi karibuni. Nashukuru Allah na yeye pia anatoa msaada.
Mama, tumeona umeweza kudumu na mzee Ntale takriban miaka 34 katika ndoa yako, lakini kwa sasa hivi wanawake wengi sana sasa hivi kwamba ndoa zao wanazitumia just like fashion. Yaani mtu anaolewa sasa hizi, talaka anaenda kupewa akiwa yuko hotelini. Yaani amechukuliwa sasa hivi, lakini akifika hotelini tu mule mule, hata honeymoon haijaisha, talaka anapewa. Unawaambia nini wanawake wa design hiyo ambao sasa wanachukulia tu kwamba ile ndoa like star, yaani naye tu ameolewa, lakini kwenye ile tunasemaga kwamba ndoa ni kuvumiliana kwenye shida na raha, kama tulivyoona kwako wewe. Wanawake wa namna hiyo unawaambia nini?
Naambia wajitahidi wawe wavumilivu, wavumiliane kwenye shida na raha. Usiwe na usumbufu wa aina yoyote. Mwenzako akikufanya baya wamvumilia, mwaelewana vizuri, mwaombana msamaha, basi mtaishi vizuri tu, yoyote kwa mke na mume. Kwa hiyo watu wavumiliane kama nilivyovumilia mimi.
Naam, mtazamaji wa Global TV, kama ulivyosikia maelezo alipotokea mzee Mshenga Yusuf Ntale pamoja na mkewe walipoanzia mpaka walipofikia sasa hivi, yani wameanzia kwenye usichana wao mpaka kwenye uzee wao, still bado wapo katika ndoa yao, wanashirikiana kwenye shida na raha. Hivyo licha ya kwamba kilio chao kikubwa kwamba ni kuhakikisha kwamba hii nyumba yake inaweza kukaa katika mazingira mazuri kama tunavyoona hapa nyumba, kadhalika mabati hayaridhishi, yani muonekano tu kwa ujumla wa nyumba yenyewe pia hauko sawa. Lakini ukiangalia yeye mwenyewe pia alipoanzia katika shughuli zake za kikazi, kwamba thamani ya pesa kipindi hiko ni tofauti ya kipindi hiki. Hivyo kilio chake kwa wewe mtazamaji, kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla na nje ya Tanzania, kwa unaangalia sasa hivi kwamba kama umeguswa na mzee Ntale, unaweza ukafika ukampa chochote kitu katika kuhakikisha kwamba na yeye anafarijika. Na umemsikia kwamba huyu mzee hana jino hata moja, lakini nyama kanyaga twende, yani anapenda sana wali. Unaweza ukaleta hata vipisholi vile tunasemaga vile visafleti vya mchele ambavyo mwenyewe unavimudu ukamletea, kwa sababu yeye ni mtu tu wa kukaa na wa kulala. Na mkewe kama sasa hivi amekwambia kwamba pia ana wagonjwa wawili, mamake mzazi na mmewe. Kwa hiyo anashindwa hata kujishughulisha kufanya shughuli ndogo ndogo kwa ajili ya kupata kipato ili aweze kuwasaidia mamake mzazi pamoja na mumewe mzee Ntale. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV. Nikusihi uendelee kuangalia Global TV. Bye bye.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.